Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Usafiwe dhambi zako, humo nini mwema wako. Waitwa mwovu na Bwana, umwendee hima sana. Usafiwe dhambi zako, humo nini mwema wako. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Alilipa damu yake ili kukukweza kwake, alikufa yeye Bwana ili nawe uwe wema. Alilipa damu yake ili kukukweza kwake, alikufa yeye Bwana ili nawe uwe wema. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Ni mwanga tu nchi, wokovu hauko kule, mwamba wataka ufike, sharti huku uosheke. Mwanga tu nchi, wokovu hauko kule, mwamba wataka ufike, sharti huku uosheke. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa itika tu, umwendee Bwana Yesu, usifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya umwamini ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa, itika tu, umwendee Bwana Yesu, sifiche makosa yako, ungame dhambi zako. Kristo tu umwamini ndiyo njia ya mbinguni. Huyo ndiye anashuka aliyetufilia, wengi waliokoka wakimfurahia. Huyo ndiye anashuka aliyetufilia, wengi waliokoka wakimfurahia. Haleluya, haleluya, Yesu aturudia. Haleluya, haleluya, Yesu aturudia. Haleluya, haleluya, Yesu aturudia. Haleluya, haleluya, Yesu aturudia. Sote tutamtazama amekaa kitini, nao waliomchoma kumkaza mtini, na kilio na kilio wamuone enzini, na kilio na kilio wamuone enzini, na kilio na kilio wamuone enzini, na kilio na kilio wamuone enzini. Alama za kifo chake hata sasa anazo, na waaminifu wake wapendezewa nazo. Alipata, alipata kwetu alama hizo. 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 Wokovu utakiwao sasa wapatikana, na watakatifu wao mbinguni wakutana. Kumlaki, kumlaki, ndiyo siku ya Bwana. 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 Wakusujudie wote mbele ya kiti chako, zako Bwana nguvu zote zitwae mili yako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi Wako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu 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 wako.
Hoped for.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapo tu
We are right there.
na kituo cha Mungu.
And the center of God, you truly have faith, but the center of God, for you to talk to God, for Him to hear your prayer of faith, is your soul.
Una imani kweli, lakini kituo cha Mungu cha wewe uzungumze na Mungu, hata asikie ombi lako la imani hilo, ni roho yako. Amen.
Amen.
Imani uwe nayo na rohoni mwako uwe na amani.
You should have faith, and in your soul too, you should have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na neno na mtu.
You should not have anything against anybody.
Moyo ulio safi, moyo usio na neno na mtu, uliosamehe, uliosamehewa na moyo uliosamehe
A pure heart. A heart that does not have anything against anybody. That has forgiven, that has been forgiven, and a heart that has forgiven too.
na imani.
And faith.
Maana moyo wa mwanadamu ndicho kituo cha makutano ya Mungu.
Because a human being heart is a center for the gathering of God.
Hata ukawa na imani kubwa namna gani, lakini roho yako imejaa ugomvi, imejaa uchungu, huna amani, una vita na yule, umejaa manunguniko, imani yako si kitu.
Even if you have very great faith, but your heart is full of wrangles, is full of bitterness, you don't have peace, you have war towards that person, you are murmuring, your faith is nothing.
Sarafu yako hiyo imechafuka,
Your currency is defiled.
imezeeka.
It's old.
Amen.
Amen.
Lakini sarafu yako ya imani iandamane na moyo wako ambao umesamehe.
But your currency of faith, it depends on your heart that has forgiven.
Huna neno na mtu,
You have nothing against anybody.
iwe ni jirani yako, ni mumeo, ni mama jaa, ni mkaza mwana, ni mjukuu, amani.
Be it your neighbor, be it your husband, or the in-laws, or the daughter-in-law, the grandchild. Peace.
Imani, sarafu yako ya imani itafanya kazi.
Your currency of faith will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata kama una imani kubwa namna gani, lakini moyo wako umejaa chuki na uchungu na mkeo na bosi kazini, umejaa manunguniko, hata ukaomba usiku kucha, hata ukachukua saumu ya mwezi mzima, lakini makutano ya Mungu ni rohoni mwako.
But even if you have so great faith, but your heart, you're full of bitterness and hatred, and towards your boss at work, you're murmuring. Even if you pray the whole night, even if you fast for the whole month, but the center of God is in your soul.
Je, una amani?
Do you have peace?
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo mawili haya.
Two things.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo tusomee Waebrania yetu hiyo 11:6.
So read for us Hebrews 11:6.
Imekwisha, imekwisha, tumepata amani.
It's finished and it's finished. We've got peace.
Yeye alimaliza kazi.
He finished up the work.
Amen.
Amen.
Kazi alimaliza, imebaki imani
He finished the work. What's remaining is faith.
kabisa.
Indeed.
Ndio anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
That's why I say, without faith, it's impossible to please him.
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Him who goes to God must believe that he is and he rewards those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila amwendeaye Mungu lazima awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Everyone who goes to God must be sure that he is and he rewards those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakika moyoni mwako kwamba Bwana Yesu alichukua dhambi zangu.
The certainty in your heart that the Lord Jesus took my sins.
Waweza kuwa unaziungama kila Jumapili, hata hivi uko tayari tumalize ibada uone mhubiri, na ni kila Jumapili, lakini umenyang'anywa hakika.
You may be confessing every Sunday. Right now you are ready after the service to go to the, and it's every Sunday. But to be denied the certainty.
Maana unaamini kuungama kwako, humwamini yeye aliyechukua dhambi zako.
Because you believe in your confession. You don't believe in him who took away your sins.
Amen.
Amen.
Unabidii kweli kila Jumapili kuona mapasta kila Jumapili, lakini unajiamini wewe, humwamini yeye aliyezichukua dhambi zako.
You are diligent every Sunday, meeting the preachers every Sunday. But you believe in yourself. You should believe in him who took your sins.
Ukienda nyumbani usipoona ile shida yako imeondoka,
When you go home, if you don't see your problem gone,
unarudi kujihukumu kwamba labda zile dhambi zilikuwa sizo,
then you condemn yourself. Maybe you confessed wrongly.
yale niliyoungama yale yaonekana sio yalileta huu ugonjwa.
Whatever I confessed, maybe not the right.
Unazikana tena hizo dhambi.
You are keeping them again.
Huna haka kwamba Yesu amechukua,
You're not sure that Jesus took away
maana umekosa imani.
because you lacked faith.
Unamwendea kweli Mungu, unamwendea kweli Bwana Yesu katika kutubu dhambi, lakini huna imani, unajiamini wewe.
You are going to God truly. You are going to the Lord Jesus in repenting sin, but you don't have faith. You believe in yourself.
Naye alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anaziondoa na kutusafisha na udhalimu wote.
And he said, when we confess our sin, he is so faithful and righteous, he'll remove them and cleanse us from all injustice.
Uamini hivyo, hata kama shida haijaondoka, unaamini dhambi zangu Bwana Yesu amezifuta, nimesamehewa.
You believe that way? Even if the problem is still there, you believe the Lord Jesus erased my sins. I'm forgiven.
Haijalishi dhiki iko pale, haijalishi tatizo liko pale, wewe unachangamka kwamba Yesu amesamehe.
It doesn't matter the trouble is still there. It doesn't matter the complication are still there. You cheer up that Jesus has forgiven me.
Amani hiyo na kuchangamka huko na furaha hiyo na shukurani hiyo, kesho vitakuwa vyako.
That peace and that cheerfulness and that joy and that gratitude, tomorrow they'll be yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanajiamini wao, hekima yao ya kuzungumza mambo yao.
Many believe in themselves. All your wisdom to share your stuff. Okay?
Anasema leo nimenena kabisa vizuri, hata pasta leo umehubiri si vile,
You say, today, I've truly spoken everything. The preacher today has preached extraordinarily.
lakini leo kweli umenigusa.
But today, it really touched me.
Amen.
Amen.
Unajiamini wewe, umwamini Mwokozi aliyechukua dhambi zako, utafikia wokovu.
You believe in yourself. You don't believe in the Savior who took your sins. You won't attain salvation.
Shetani atakufanya uwanja wa matatizo,
The devil will make you a field of complications because you believe in yourself, not the Savior.
maana unajiamini wewe si Mwokozi. Mwamini Bwana Yesu aliyemwaga damu na akasema imekwisha, imekwisha, imebaki imani
Believe in the Lord Jesus, who shed the blood and said it's finished. It's finished. What's remaining is faith.
ndiyo sarafu ya kupata mema yako.
That is a currency to attain good things.
Tusomee Waebrania hiyo 11:6, alafu urudi hapo mstari wa kwanza.
Read for us Hebrews 11:6. Then we go to verse 1, Hebrews 11.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Amen.
Amen.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima